Tunapepesa macho sana. Tuseme tu waziri mkuu havuki Nungwi, matamko yake hayavuki Nungwi na utendaji wake hauvuki Nungwi. Kama ni hivyo, maana yake
Sasa
Hauvuki chumbe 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 chumbe.
kiongozi wa upande.
Chumbe. Kisiwa cha Chumbe.
Asante sana. Kama ni hivyo, maana yake ni kiongozi ambaye kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano anatambulika kama ni kiongozi wa Jamhuri ya Muungano, lakini ni kiongozi wa upande kabisa. Katiba hii tuliyo nayo toka mwanzo wake kabisa ya Muungano ulianza kupigiwa kelele, na ulipigiwa kelele kwa sababu ya baadhi ya mambo machache ambayo Tanganyika ilikuwa inayapora kutoka Zanzibar kuyafanya kwamba ni mambo ya Jamhuri ya Muungano. Okay, fine, ilikuwa ni akili ya wakati ule na ilikuwa ni utashi wa viongozi wa wale watu wale wawili kukubali kuunganisha nchi zetu hizi mbili. Lakini tujiulize swali, je, kwa sasa huu muungano bado unatufaa? Kwa sasa huu muungano wetu kulingana na kukua kwa uchumi wetu, teknolojia, kila kitu kimeongezeka, hata kilimo chenyewe kimeongezeka, hata afya imeongezeka, hata elimu imeongezeka, hata ulinzi, bado tunahitaji muungano wa namna hii? Nilimsikiliza kidogo waziri wa zamani anajiita Wasira, na ninaomba nitumie fursa hii kumjibu akisema kwamba ingekuwa sio muungano ati Zanzibar serikali ingeshapinduliwa mara nyingi zaidi. Ni jambo la kushangaza kumsikia kiongozi mkubwa aliyekuwa kiongozi mkubwa wa serikali anatamka hivyo. Unajiuliza Zanzibar ilikuwa ipinduliwe na nani? Kwa sababu kwenye katiba hii hii tuliyo nayo, pamoja na ubovu wake, bado inasema mipaka yote ya Jamhuri ya Muungano ni pamoja na eneo lote la Tanganyika na eneo la Zanzibar. Kwa maana hiyo, kama tuna jeshi la wananchi ambalo kazi yake kubwa ni kulinda mipaka, ni pamoja na kulinda mipaka ya Zanzibar. Sasa ingekuja kupinduliwa, hiyo serikali ingekuja kupinduliwa na nani? Labda yeye anaweza akatujibu kwa wakati wake, lakini ni swala la kujiuliza na ni swala la aibu kwa kiongozi mkubwa kutamka mambo hisia ni hisia. Yaani tuseme muungano huu unaendeshwa kwa hisia kwamba ikiwa Zanzibar leo itajitegemea, Tanganyika ikawepo, basi kutakuwa kuna kitu fulani, yani zile hisia za zamani. Moja kwa moja muungano wetu una matatizo na matatizo huko pande zote. Wengi wa Watanganyika wanawarushia Wazanzibari lawama, lakini mimi nipende kusema sisi Watanganyika hatupaswi kulalamika. Tunapaswa kulalamika pala ambapo tunaona kwamba tunaonewa, lakini katika hili Zanzibar wanaonewa sana, kwa sababu leo Zanzibar ina waziri wa afya, lakini waziri wa afya ambaye anatambulika pale pale Zanzibar peke yake. Maana yake atalazimika amsubiri waziri wa afya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania apokee kama ni fungu kutoka nje, fungu la malaria au la mtu yeyote yule kufanya organization na mtu mwingine yeyote, ila Zanzibar atalazimika asubiri huku Tanganyika. Hizo ndio kero zenyewe za muungano, pamoja na kuwa zimeenda mpaka zimefika 37, zitafika mpaka 100 tukiendelea na muungano huu. Ni suluhu ya kudumu, kwa sababu mambo yanaongezeka. Zanzibar inahitaji sasa hivi yenyewe ijiendeshe. Tunamuona rais wao anasema wanataka uchumi wa bluu. Huo uchumi wa bluu hauwezi ukaletwa na muungano huu ambao tayari unaikandamiza Zanzibar, unless atuambie tumia kopo kukusanya kodi zingine ambazo labda zinaweza zikawepo alafu huku Tanganyika isiwepo, lakini kuiran Zanzibar kama nchi ni ngumu. Ndio maana unaona wao uchumi wao uko chini sana kuliko Tanganyika. Uchumi wa Zanzibar unadidimizwa na muungano wenyewe makusudi. Kwa hiyo mimi ni shauri kwamba muungano huu ni wakati mwafaka wa kuufanyia marekebisho, kwa sababu siku Tanganyika ikiamka, siku Zanzibar ikiamka, tutakosa muungano wenyewe huu tunaoulilia sasa hivi, Aliwahi kusema Profesa Jalal Majalala kwamba Kabudi, mzee Kabudi, kwamba siku Tanganyika ikianza kudai haki, alisema tuwaogope sana Watanganyika ambao hawazungumzi, kwa sababu siku wakianza kudai nchi yao itakuwa ni mwisho wa muungano. Na mimi nasisitiza kwamba sio siku wakiamua. Sasa tukiamua hata sasa hivi itakuwa ni mwisho wa muungano. Kwa viongozi wasijidanganye kwamba wao ndio wanaoshikilia muungano. Wanaoshikilia muungano ni wananchi, sababu wananchi ndio wenye nchi zao. Wanavyoona mama anatoa ndizi Tanganyika anapeleka Zanzibar alafu zinataifishwa, kumbuka kwamba wana mioyo na wana hisia kama ambavyo nasikika kweli?
AHP, ngoja philosopher, zima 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 zima, ngoja ni mute.
Naam,
Endelea, endelea.
wanavyoona kwamba Mtanganyika anatoa ndizi zake kwenda kuuza Zanzibar alafu zinataifishwa, ujue kwamba wana nafsi na wana moyo.
Endelea HP.
Ipo siku watasema kwa nini tunafanyiwa hivi? Maana yake watakuja kuwakataa Wazanzibari kwamba hawa sio wenzetu, na wakisha wakataa kwamba hawa sio wenzetu, itakuwa ni mwisho wa muungano. Lazima tuione hatari kubwa tutakayokuja kuipata baadaye kuja kuunganisha tena hizi nchi kuliko kuendelea kuziunganisha sasa hivi kwa njia ya amani, kwa njia ya upendo na kwa njia ambayo ni sahihi. Tuwape kila mmoja haki yake, Tanganyika apate haki yake, Zanzibar apate haki yake. Tuna baraza la mawaziri ambalo almost 75 kazi Tanganyika, halifanyi kazi hata kwa chembe, hata kwa nukta moja kule Zanzibar kule. Sasa utasemaje kwamba hakuna Tanganyika? Endapo Jamhuri ya Muungano ina baraza la mawaziri ambalo asilimia 75 mpaka 80 linafanya shughuli zake upande mmoja, maana yake linafanya kazi kwa niaba ya ile nchi ambayo wana. Sasa kwa nini alipwe mshahara wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anaitumikia Tanganyika? Kwa nini leo waziri wa afya alipwe mshahara na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni kodi ya wote, kwa maana ya kodi ya Mzanzibari na kodi ya Mtanganyika, lakini hafanyi kazi Zanzibar? Huoni itakuwa ni dhambi hata mbele za Mungu? Kwa nini leo tuna waziri mkuu ambaye ana mawaziri katika ofisi yake, yeye pamoja na mawaziri wake wanaoperate upande mmoja wa Tanganyika kwa almost 95% ya operation zake anazifanya Tanganyika, lakini analipwa mshahara na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kama ni msaada unakuja kwa Jamhuri ya Muungano kano, alafu then tunakuja kuwa na baraza kubwa la mawaziri ambao tunawalipa mishahara kutoka kwenye mfuko wa Jamhuri ya Muungano, lakini operation zake anazifanyia Dar es Salaam, Dodoma, Mbeya, Mtwara, Arusha, labda na Mwanza. Havuki, yani maeneo yake ya kujidai yanaishia, sijui alisemaje Bwana Hassan, lakini mimi nasemaga ni Nungwi, yanaishia pale. Sasa tufanyaje? Cha kufanya ni tutengeneze katiba bora ambayo itawasaidia nchi washirika wafurahi kwamba sisi kweli ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajivunie.